Hello, hello guys. Good morning, good evening or good afternoon, wherever you're watching from. It's your girl Doreen. If you're new here, consider subscribing. To the returning subscribers, thank you so much. Guys, hope mtanielewa. Au ni watoto wanapiga makelele kule nje, but let me hope the voice iko sawa. Na kama haitakuwa sawa basi I'm sorry in advance, guys. We, ni kumoto. Mi hata kitu ningependa kusema kwanza, men, mkule ugali, mwache kusema oh sijui ugali ni Waluya. Kuleni ugali wanaume, mwache mambo na kukula michele michele michele. Kuleni ugali men, kuleni ugali, kuleni miogo. Hata wale wengine hukula muogo ikiwa mbichi ama imepikwa, kuleni ugali. Hiyo vita kama ni wewe ungepigana ungeweza? Hey, Jesus. Sasa hata imebidi, unajua hata nimeshtuka by the way. Nilikuwa na watch hiyo video nikiwa nimeshikilia roho yangu hivi. Hiyo ni homa, hata msishtuke. Nimeshikilia hivi ni mkononi, roho mkononi. You can imagine, kando na mashetani, Bravo ako tu very energetic. Anapigana kwa wanaume wote. Kuleni ugali men, shauri yenu. Jiulize wakati huu kukitokea vita, utapambana kwa nyumba yako? In case kukuwe na magaidi wameingia, utapigana kama mwanaume? Si ati nasifu Bravo, wamefanya kazi nzuri. Kumaanisha wamekuwa wakikula vizuri. Sasa hatujui kama wamekula vizuri, wacha tu tuseme hivyo juu wamepigana wakashinda. Msisahau ako na nguvu za kawaida, alafu ako na nguvu za ugali. Bravo of course anakula ugali, hawezi kuwa anakula mchele, anashinda amekula mchele. Guys, mi kitu nimeona nimeshtuka. Kwa wale ambao walikuwa wanasema sijui Bravo uwawe, Bravo sasa apigwe risasi akufe, mmeona? Wangeua innocent soul. Bravo hata hajielewi. Hizo nguvu anapambana nazo si zake. Si zake. Jiulizeni yuko wapi? Na ni nini ilifanyika behind the camera? Unajua ni kila kitu mmekuwa mkiona kwa kamera, then kuna vitu zingine huwezi mulika na kamera. Guys, na mjue venye nimeangalia hiyo video, wasipochunga wanaweza pigwa strike. Cause imekuwa na kupambana sana, imekuwa na vurugu, wanaweza kupewa ka strike ama ka warning. Hata si mambo, watapewa warning, hiyo tu ni line lazima. Unajua video kama hiyo ya Bravo ya kuvurugana inanga pesa guys, wacha tu niwaambie ukweli. Hata ukilipwa unalipwa pesa kidogo sana. Lakini tu kusema ukweli, hata mambo na pesa wacha tuachane nayo. Hakuja kuwa kurahisi. Guys, leo ni siku gani? Sunday. Hey, Jesus. But si eti ameshikwa leo Sunday. Hiyo video ilikuwa ya jana, kama si ya jana ilikuwa ya juzi. So mambo ilikuwa live. Guys, na kwa wale mnakumbuka vizuri, ile siku yenye babu alikuwa pale kwa nyumba akiondoka na Bravo, akiondoka akiacha Bravo pale kwa nyumba, mnakumbuka vizuri aliambia Bravo anaenda lakini ata regret. Bravo alikuwa na hiyo longi ambayo amevaa. Hiyo longi mnaikumbuka vizuri guys, eh? Ni shati ametoa tu. So kumaanisha that day wakati babu aliondoka, guys, niliwaambia you allow me to call that babas babu, cause huyo si Mavingumu, huyo si Mavingumu, spirit ya Mavingumu ilishaondoka. Maana hii vita haijakuwa rahisi, vita vimekuwa vigumu na vimekuwa vikali, hata Bravo ameshuhudia, hakujakuwa kurahisi, ni kumoto, kulikuwa kumewaka kabisa. So Mavingumu haizi ngoja, Mavingumu spirit yake iliondoka ikaenda kitambo. So huyo ule mmeona ule wakati mzee babu aliondoka, aliondoka na laana ya ushetani na akaenda. I think that day, if I'm not wrong, I think hata maybe Dave hakumbuki, but if I'm not wrong, hiyo siku wakati babu aliondoka, alienda akafanya vitu zake. That's why unaona hata alimwachilia. Na wakati shetani anakuachilia, anakuanga amechoka na wewe. Na wewe mwenyewe ukiachilia Mungu, Mungu anakuachilia. Sasa shetani, Mungu aliachilia Bravo, amepambana na shetani ameshindwa. Leo hii amepambana mpaka akarudi kwa Mungu, amerudishwa kwa Mungu by fire by force. Guys, nimesema aje, mkiangalia hiyo long yenye Bravo alikuwa amevaa ni ya ile siku wakati babu aliondoka. So wakati babu aliondoka, alienda akafanya mazinga umbo yake. That's why Bravo hata hakukuwa na sense, hakuwa na sense, kumaanisha hata alichanganyikiwa huko anatafutwa na ule babu amemwachilia. And then msisahau maombi imekuwa kwa ground, maombi ilikuwa kali tu, walikuwa naomba wapate Bravo, then akapatwa kama ameachiliwa na babu. So that day kina Senior Dave wakiingia pale kwa nyumba, hiyo ndio siku babu alikuwa ameondoka, kumaanisha hata kama wangeharakisha kuja, basi hiyo siku ndio wangepata nani? Babu. The funny thing, Bravo alikuwa anafanya nini? Wanaume mnapenda vinembe, kipochi manyoya. I'm sorry. I'm sorry. Kwa wale ambao mnapenda kipochi manyoya, ni tamu, ni mzuri sana.
But itawaangamiza, wengi watakufa vibaya sana. Jamaa alikuwa amekujia threesome wakati aliacha bibi yake kule kule kwa boti juu hataki kulipa deni. Alimwacha huko akijua hataki kulipa deni, ndiye aenda arudie boti. So yeye anaitiwa threesome, anakuja mbio. You can imagine, wasichana ndio wamemuuza. Mwanaume, jiulize, huyo bibi yako wakati utajikuta kwa ngori atakutetea? Huyo girlfriend wako ule side chick mwenye unafuatanga, jiulize ukijipata kwa ngori ni yeye atakuuza? Jiulize utapotea na njia gani? Wakati mwingine usikuwa unatongozwa tu na wasichana unaingia box. Men, learn. Nimesema ukiwatch hii kitu learn something. Usikuwa unatongozwa tu na demu unaingia box, hujui intention yake ni gani. So the girls walikuwa mission, Bravo naye alikuwa mission ya kufanya nini? Ya kupepeta. Amepepetwa. Alikuwa mission aenda apepetane. You can imagine two sums, three sums, one man two ladies. Na wana manage. Hiyo kama si ushetani ni nini guys? Na kama unajua unaendanga three sums, two sums, nini? Three sums, two sums, hata hizo zingine. Ujue uko na ushetani. Juu kama huwezi ridhika na mti mmoja, hauko sawa kama we ni lady. Na kama we ni you are a man, mwanaume kamili inafaa uridhike na mtu mmoja. Watu wawili aje? Kwani we ni tractor? Wewe ni tractor? Guys, mnielewe, nimetoka church, sauti imeenda na niko na homa. Mnielewe. So hiyo ni sauti imeenda juu ya kuimba plus homa. Wewe unajifanya sijui unataka machine, eh? Queen Bee machine. Wamejifanya Queen Bee. Sasa wasichana wako wapi? Then lady, wacha niseme hivi guys, eh? Those two ladies, mkae mkijua kama kuna watu wamekuwa wakifanya kazi na Bravo na kama bado wako na Bravo, then hao wasichana unajua wamekuwa exposed kwa kamera, so anything inaweza happen. Let me hope Senior Dave atawa protect hao wasichana wawili, maana hao ndio wameuza Bravo. Bravo kama ameshikwa ni sawa, ameshikwa na hataachiliwa, na kusikuwe na mtu atasema ati Bravo ataachiliwa. This time round nimwambie Bravo aachiliwi, na Fred si mjinga. Fred anaenda kupambana na Bravo vilivyo. So kama kuna watu pale watavuruga wakitafuta Bravo wajue wako wapi, basi watatafuta wale wasichana wangapi? Wawili. Let me hope watapewa security ama kuna kitu imefanyika juu yao. Juu guys, mi sitaki kukuja tena kutusikia ati those two ladies ambao walitusaidia kushika Bravo wamepotea. Msisahau wamekuwa kwa kamera. How I wish hata wangevaa mask kidogo, but sasa unajua vitu zingine hawange hide cause Dave ana shoot, lazima tu wangemulikwa. Lazima tu wangemulikwa wakati wamekuwa wakiongea nini nini kifanyika, that's why wamemulikwa. But kusema tu ukweli, maisha yao wasichana iko hatarini. Kama kuna wale magaidi watafuata Bravo, but I'm very sure kuna magaidi hawatafuata Bravo. Kitu ya kwanza, hawa watu hawana pesa. Bravo hana pesa, hana pesa, magaidi hawana pesa. Wengine walikuwa wanasema oh, sijui goons wametumwa kule Malindi, wanaenda kutafuta, wanaenda kuvuruga. Wanaenda kuvuruga nani? Wakati Bravo mwenyewe amevurugwa, wanaenda mission gani? So kama kuna magaidi njiani, wacha waende, waambie safe journey. Waende waambie safe journey, then nani atawalipa? Their boss wako chini ya miguu. Yes, wakati mwingine abudu Mungu na roho, katika roho na kweli. Mungu ni roho na Mungu ni roho na tumwabudu katika roho na kweli. Wakati unamwaminia Mungu, basi hakuna siku utaanguka. Yes, hata nini mtu alikuwa anasema oh, sijui nini nini. Watu ambao mjakuwa mkiamini Mungu, naongelelea nyinyi. Mliona hiyo uchawi yote Bravo ametoa, ametapika yote imetoka. So niambie leo hii Bravo saizi sio gaidi tena, hata kama ni gaidi, ile uchawi imetoka, that spirit imekuwa ndani yake, ameitoa. That's why ametapika, na si kutapika, ataendesha, atavurugwa na tumbo itamvuruga kabisa, ataendesha mpaka atoke. Guys, mmeona umuhimu wa kwenda kanisa? Then mimi si Mkatholiki, mambo na rosari I don't believe, na kupewa rosari I think lazima uende uombe, and then kuna kuanga na classes, na I think rosari huwa ina work kama uko na imani. Wengine huwa wanavaa kama tu maua, so kama hata uko na rosari na una imani, of course haitakusaidia, itakaa tu hivyo. So hiyo ni imani imefanya juu hiyo team imekuwa ikiomba, then hiyo rosari imechoma huyu jamaa juu ya imani. So guys, kama uko na rosari, make sure kama unaielewa mambo na rosari, juu mimi sielewi mambo na rosari, make sure unatumia rosari yako vizuri, na ukinena jinenee mambo mazuri. Usikuwa umevaa rosari alafu unajinenea kinyume. Kuna wakati mwingine watu wanajilani wenyewe, the power of the tongue. Mimi sijui Mungu, mbona nikazaliwa hivyo, afadhali hata nigonge na gari nikufe. Utagongwa na gari, we mwenyewe ni mchawi wa maisha yako, inafaa uokoke, ujinenee mambo mazuri. Nigongwe na gari nikufe, mimi afadhali nikufe maskini. Yes, utakufa maskini cause umenena ukiwa na rosari.
We mwenyewe unaamini Mungu, lakini umevaa rosari, unajinenea afadhali nikufe maskini, utakufa maskini. So guys, let me hope mmelearn mambo mingi. Mimi nimelearn a lot. Hii mission haijakuwa rahisi, but we thank God penye tumefika. Mungu mwenyewe amesimama na mambo imeonekana. So far 90% of the mission is done. So tumebaki na 10%. Guess what? Bravo apenda asipenda anaenda kutoa Charles na anaenda kutoa nani? Ibrahim. Once tumepata Ibrahim na Charles, it's done. So guys, anyway, thank you so much. Goodbye. Muwe na siku njema, mbarikiwe sana. The mission imekuwa succeeded. Yes, bye.